Hello, mambo vipi? Kwa leo nitaenda kuelezea namna nilivyorudia biti. Hili ni biti la Zuchu, wimbo unaitwa Litawachoma. Japo sitofanikiwa kupiga mwanzo mwisho, lakini nitakuonyesha namna nilivyopiga, kodi alizopiga, grid na nini. Kwa hiyo tuende pamoja. Kwa kitu cha kwanza tuangalie, kuna kiki. Kiki alipiga mfumo huu hapa. Hapo mimi nitumia kiki ya J-Bridge hapa. Tuone kitu cha pili, alikuja akapiga hizi snare hizi, ikawa zimeenda katika mfumo huu. So ukizisikiliza zimetight kabisa, maana mimi nilizichukua hizi hapa baada ya kuzipiga katika mfumo huu nikazicontrol, baada ya control nikashikilia pia art hapo, nikachezesha velocity yake. Shusha kitaili chako cha mouse tukikipandisha, alafu tuje tuone kitu cha pili. Kitu kingine alichopiga ni clap. Clap hizi zenyewe zilienda katika mfumo huu, hazikutofautiana sana na snare. Je, tuone kitu kingine alichopiga hapo. Alikuja akapiga hizi drums, nadhani ni drums, ikawa zimeenda katika mfumo huu. Hapa nilipiga siku mpangilio wote, lakini kutokana na vile ambavyo na ngoma ina sound vipi, tuisikilize. Alafu kitu kingine tuangalie alichokipiga. Kuna hiki hapa, ilikuwa ni kakonga kanako kawa kanaenda katika mfumo huu hapa. Kitu kingine alichopiga ni konga pia, aliongeza konga ya pili ikawa inapokeza na inadakia kwa mfumo huu. Kitu kingine alichokuja kupiga hapa ni key. Hapo key alitumia key E. Hapo katika key E alipiga mzunguko huu hapa, alipiga namba 1, akaja akapiga namba 2, akaja akapiga namba 1, akaja alipiga namba 1, akaja namba 2, akaja namba 5, akarudia 1. Kwa kama na keyboard yako inaweza ika sound hivi. Hiyo moja aligusa moja, akaja akagusa mbili, akaja akagusa tano, afa akarudi. Ukisikiliza ita sound. Japo kama unamtafuta unamkosa zaidi, unaweza kufanya inversion ukabadilisha hii ya juu ikaja chini hivyo. Na vile vile tuone kitu kingine alichokuja akapiga. Alikuja akapiga hii, alikuja akapiga kadude kama mithili ya malimba. Yeye kana sound katika mfumo huu hapo. Pia akaja akapiga kitu kingine hichi hapa, nayo pia ni aina fulani ya malimba, nayo ana sound hivi. Pia kitu kingine ambacho alikuja kukipiga hapa, alikuja akapiga kitu kama hichi hapa, ambacho nacho kina sound katika kalikuwa kanajibu malimba yaliyopita. Pia akaja akapiga kitu kingine hapa, alipiga bass. Bass unaweza kutumia bass yoyote kutokana na wewe kama plugin yako uliozoea kuyatumia, lakini bass ambazo nyingi zinakuwa zinafanya vizuri na ya Nexus na kwenye Purity zingine za FL humu. Hii tuone bass ilivyo pia. Kwa bass ikawa imekwenda katika mfumo huo. Pia tuone kitu kingine kilichopigwa hapo ni hii hapa lead. Lead ambayo yenyewe ilipiga katika mfumo huo hapo. Hii hapa ni Purity nayo. Purity yenyewe nayo ilipiga katika mfumo huo hapo. Kwa hivyo ndivyo beat ile ilivyopigwa kwa sehemu fulani, kwa kiasi fulani haliwezi likalipo sawa na kwenda kuna vitu vingine ambavyo vilipigwa, lakini kwa mwanzo kwa mfumo wa kawaida lilifika katika kwa pamoja litasikika hivi. Kwa ndo hivyo, na hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vilipigwa hapa. Kwa kitu cha msingi, kitu cha kuzingatia kama unahitaji kurudia beat la mtu yeyote, kusample, kitu cha kwanza ni kujua aina gani ya key aloipiga. Kama mimi nilivyoanza hapa, nikatambua kwamba alipiga key E. Kitu cha pili ukishajua kwamba alipiga hiyo key E, kitu kingine kinachotakiwa ukijue ni kujua hiyo key alipita katika mizunguko ipi. Kama mimi nilivyoitambua, nikajua kwamba alipiga namba 1, akaja namba 2, akaenda namba 5, akarudi namba 1. Ukishajua kitu kama hicho, kitu kingine ambacho kinakuwa ni muhimu kujua wakati unataka kusample beat ni kuangalia tempo. Manake hii ni speed ya wimbo ambao una usample. Kwa mfano yeye hapa yeye alitembea na tempo ya 109, lakini ukienda 109, 110, ukirudi nyuma kidogo unaweza kaendana naye. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo ni vya msingi kabisa unavyotaka kupiga beat. Na kitu kingine ambacho ni msingi pia ni kujua grid za hilo beat lako. Hizi labda moja, moja ya nne, moja ya tatu kadhalika, ni vitu vya msingi sana wakati wa kujua, wakati wa kutaka kupiga beat au kusample beat lolote. Na namna alivyopanga, ukipata wakati mwingine tutaona namna gani yeye aliweza kupanga, lakini kwa kuangalia hivyo mwenyewe unaweza kurudia kupanga kwa kufuatisha wimbo wake, unautafuta mtandaoni unaupata, siku unapanga vile alivyopanga yeye. Mimi naomba nikushukuru kwa wakati wako na kwa muda wako, nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Mimi naitwa Viva Chesco Viva. Asanteni sana.